Na straight away tunaingia na Musa Jakadala, kibao chake kinakwenda kwa jina Hera Remo, kwa mpigo tena zaidi. Musa Jakadala,
Yes baba.
Wachane baba,
Amina onge waje.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Uko Kisumu, uko Nairobi ama uko upande gani Musa Jakadala?
Sasa hii niko Nairobi tu.
Uko Nairobi, Kenya?
Kabisa.
Asante sana, karibu ndani ya Radio Maisha Musa Jakadala, by the way.
Ah, asante sana baba.
Sasa Musa Jakadala, ni story ambayo imezungumziwa sana kwamba wasanii wanaumia, wasanii wanaingia into depression, wasanii hii COVID-19 imewaumiza vibaya hapa nchini Kenya.
Hey.
By the way, sijui kwa upande wako inakupeleka namna gani Musa Jakadala?
Hii mambo ya corona imeumiza tu kila sekta juu kila mtu analia saa hii.
Ndio.
Sana sana pande yetu sana, nikisema pande ya wasanii, unajua tulikuwa tunategemea hizi ma live concerts.
Ndio.
Na kwa saa hii venye mambo ziko hatuwezi cheza sasa. Saa inabidi tu tulie kwanza tuone inaendelekea pande gani.
Okay, labda mtu atajiuliza aje, how are you surviving Musa Jakadala? Una survive vipi? Pesa uko nayo bado?
Oh, pande yangu najua tukiachana na mambo ya muziki niko na biashara zingine mingi nafanya. Lakini sasa unajua mimi najulikana kama msanii.
Ndio.
Sasa siwezi kosa venye nafanya na watu wangu.
Ndio.
Lakini pande yetu ya kimuziki imeumia sana.
Upande wa kimuziki umeumia sana. Labda mtu labda if you don't mind Musa Jakadala, by the way, manake wewe ni msanii ambaye ulikuwa uko busy Friday, Saturday, Sunday, saa ingine Monday, yani ulikuwa uko busy the whole week. Kwa mfano kama kwa wiki hivi ulikuwa unakatengeneza kama ngapi hivi Musa Jakadala?
Mimi nilikuwa naanza kucheza Wednesday to Sunday.
Wednesday to Sunday.
Kabisa kabisa. Sasa ilikuwa unaona sasa hii kuanzia March sijafanya live concert, sijacheza. Sasa unajua tu venye kuko.
Ndio.
Najua tu venye inaweza kuwa.
Okay, kwa hivyo kwa yani kuanzia March mpaka sasa ukiestimate kama mita ngapi hivi umepoteza Musa Jakadala?
Mingi sana, mingi sana, hata nikisikia nasikia tu sijui nifanye nini, nimeze dunia sijui lakini tuna imani mambo itakuwa vizuri.
Ndio.
Naona vitu vitaendelea tu vizuri na maisha irudi kawaida.
Are you getting any support from the government we kama musician? Una feel kwamba kuna support yote ambayo unaipokea maybe kutoka kwa serikali?
Kwa serikali mimi sijaipata support yoyote kutoka kwa serikali, labda tu kwa hizi platform tuko za media kama YouTube.
Ndio.
Na watu wa Safaricom. Tunasikiza ndio at least tunapata kitu.
What do you mean bana? Na kuna 100 million ilikuwa imetolewa na rais bana isambaziwe wasanii hapa nchini Kenya, haijakufikia hiyo pesa?
Hiyo nilisikia tu kwa redio na kwa TV kama watu wengine, lakini sijaiona mimi.
Really?
Hiyo sijaiona.
Labda ushai kufuatilizia kuulizia kuna kwenda namna gani?
Tulijaribu kufuatilia hata tukachoka baba. Sasa tu tutulie.
Hebu niambie labda Musa Juma, kwa ule msanii ambao kwa hivi sasa pia maybe anataka kufuatilizia, ni channels gani ulitumia kufuatilizia hii pesa 100 million? Ulifuatilizia kivipi?
Ukata nini?
Umetumia channels gani mpaka umechoka? Ulifuatilizia kivipi 100 million?
Kuna platforms tumeregister. Na bado kulikuwa na link yenye watu walikuwa na register, niliregister hizo nika apply zote.
Ndio.
Tulijaribu kuuliza watu wa MCSK hizo ma offices kubwa kubwa za nini sijasikia nini. Alafu pia mimi niko na wakili wangu anafuatilia hizo vitu za government na nini.
Ndio.
Hatujapata swali ile yenye tunaweza, hatujapata jibu nzuri.
Labda ukienda katika hizo ofisi ambao umezitaja zote wanakuambia kitu gani?
Zingine ziko kwa messages, zingine ziko kwa simu, zingine tulienda tu sisi binafsi. Sasa hatuoni kabisa.
Okay. Musa Jakadala
Heraremo
hajapokea chochote. Wasanii kwa hivi sasa, wasanii kwa hivi sasa Musa Jakadala, kuanzia last weekend tumeanza kuona maybe wameanza kutafuta masoko mengine.
Mimi sioni.
Tumeona wasanii wamekuwa Tanzania, kupiga ma performance pale na kadhalika na kadhalika. Je, wewe plan yako ni gani kuhakikisha kwamba bado unabakia katika ulimwengu wa muziki, Jakadala? Any plans maybe kutoka nje ya Kenya?
Unajua mimi naamini sana nchi yangu.
Ndio.
Na tena napenda sana fans wangu na nina imani mambo itakuwa vizuri. Alafu najua sasa saa kama hizi kuna vitu vingine nilikuwa nafanya kando ya muziki.
Ndio.
Sasa at least hii nimepata muda kidogo, nimepata nafasi ya kufanya vitu vingine zenye vitu vingine ukiachana na mambo za muziki.
Ndio.
Sasa sitaki niendeende huko nje nikose nafasi zingine. Tena mambo ikirudi kawaida tutarudi kwa ile busy schedule yetu ya kawaida.
Kwa hivyo mambo yako tu unaendelea na biashara zako kando na muziki. Upate opportunity sasa hivi Musa Jakadala. Umejikuta pap uko State House pale vile. Mtu ambaye ameketi mbele yako basi ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta. One on one wewe na yeye, Musa Jakadala na Uhuru Kenyatta. Unaanza kumwambia kitu gani?
Naweza kumwimbia mbaya.
Eh?
Naweza kumwimbia kabisa kabisa, alafu tuko na plans zingine na new generation. Unajua kuna watu wengine wanakuja nyuma yetu.
Okay, akuulize Rais Musa Kajaja, akuulize Musa Jakadala, karibu katika State House, what do you want? Unataka nifanye kitu gani? Utamwambia nini rais?
Niwaambia tujenge music empire ya wasanii yenye watu wengine wanaweza, unajua kuna talent mingi huku nje hawajapata opportunity kama yetu sasa.
Ndio.
So hakuna venye wanaweza kunini, na naweza uliza tu watutengenezee kama tunaweza pata foundation nyingine nzuri inaweza support wasanii wengine wenye hata wenye watu wako na talent wanaweza, wenye wanataka kuwa wasanii kama sisi, wapate hiyo nini.
Ndio. Okay. Hautamuuliza kuhusiana na 100 million za wasanii?
Hiyo siwezi uliza. Unajua hiyo ni kama sijui niseme nini. Hiyo siwezi uliza hata. Unajua hata hiyo hata nikipata saa hii nitakula na ishe, alafu kesho
Okay. So unataka long plan.
kabisa.
Asante sana.
To secure the future.
Asante sana Musa Jakadala. Labda kabla nikuachilie jamani, maanake umeniambia kwamba uko busy ma meeting hapa na pale. Wasanii ambao ni chipukizi na wale upcoming. Ungeambia kusurvive wana survive namna gani? Jamaa wanaumia bana kule mitaani.
Unajua kwa sasa hii naye ni kusukuma tu mdogo mdogo ili vitu virudi kawaida. Sasa zikirudi wasanii wengine hata wenye wanataka kuwa wasanii kama sisi, ni kutia tu bidii, kutia tu bidii na kujua ni nini unataka na discipline kiasi, utakuwa tu sawa.
Kwa mpigo tena zaidi.
Bora tu ujue unataka nini.
Labda ile ya mwisho kabisa, kuna hizi show watu wanazifanya katika mtandao virtual pale na kadhalika na kadhalika, kupitia Facebook, kupitia katika Instagram pale na kadhalika. Wewe unazifanya?
Mi sasa nimefanya kama mara mbili hivi.
Umefanya mara mbili?
Kuna ingine nilifanya Studio 9 na kuna ingine nimefanya na watu wa Homeboys.
Ndio. Je, zinalipa?
Unajua kama sasa zangu ilikuwa sponsored.
Ndio.
Kama hiyo ingine ilikuwa au watu wa Studio 9 walikuwa wamesponsor, wamelipa. Na watu wa Homeboys pia hivyo hivyo.
Ndio.
Alafu kuna ingine sasa hii pia tunaenda kufanya Trace Live, itakuwa 4th hii Friday inakuja. Watu wa Trace Live tutafanya hiyo Hungary, nitakuwa na mimi na Prince Indah tukiperform live.
Ndio. Unaweza kuadvise wasanii wenzako pia labda wasifanye, ziko na hela pale katika mtandao?
Wazifanye, ziko na pesa kabisa.
Ndio.
Sana sana wasanii wakuwe na YouTube channel, itakuwa inalipa vizuri.
Ndio. Labda if you don't mind you can share my brother tafadhali, ndio pia waone kwamba ni kweli hiki kitu inawezekana. Labda kufanya show moja katika mtandao wa YouTube na kadhalika na kadhalika, roughly kama pesa ngapi hivi unapokea Jakadala?
Inalingana na venye kazi yako iko.
Uone venye kazi yako iko.
Inalingana na views. Venye tu wewe unasukuma sukuma vitu zako.
Vile unavyosukuma roughly 1 million, half a million, 200.
Kabisa kabisa.
Jakadala, nipe figures bwana.
Wasanii wasukume, tengeneza brand, fanya marketing vizuri.
Ehe.
Utakuwa tu vizuri.
Asante.
Alafu najua sasa hii story zenye mambo kumeenda imefungua macho kabisa.
Ndio.
Unaona?
Wewe imekufungua macho kivipi Jakadala?
Yeah, nimejua naweza survive hata without live concert. Kuna vitu niliconcentrate kwanza kwa nini internet sana sana.
Ah. Ndio.
Kuna opportunities mob sana kwa wasanii. Kuna platforms nyingi unaweza tengeneza do zako.
Ndio. All right. Asante sana Musa Jakadala.
Asante sana baba.
Tupe kidogo basi tusikie sauti ya Musa Jakadala afu tukuachilie jamani.
Eraremo.
All the best my brother.
Thank you so much bro.
Anaitwa Musa Jakadala. Anaunda pesa katika mtandao, amekwambia kwamba it's making good money.
Yaani yeye hata husiki na ile 100 million.
Atataki kushughulika nayo.
Vile inaniuma sikupata.
Anakwambia kwanza wewe ni msanii by the way. Kando na kazi yako ya utangazaji hapa Radio Maisha. Je, ya muziki inaendelea namna gani?
Ni book interview. Nikuje nikuelezee. Huwezi tu kuniambush, ni interview tu. Ni book through, ambia producer wako anipigie simu, munitengenezee poster. I come I share.
But right now
I'm a radio presenter.
Tukirejea kama kawaida, bila shaka pia tutakuwa tukikutana pia na Daddy Owen pale, tupate kujua pia katika industry ya gospel mambo yako namna gani. Hii tumejua katika industry ya tutaita nini, vernacular.
Hii ni vernacular.
Tutaita vernacular ama tuite benga na kadhalika.
Hiyo mziki.
Industry iko namna gani? Yeye amesema wako sawa. Ushaona katika industry ya gospel, je, Daddy Owen pia atatuambia pia wana survive kivipi?
Yaani ule mziki in general wa kizazi kipya ukiangalia, kwanza wengi wao ndio wameingia mtandaoni wakiongea ongea, na au miongoni wao ndio wengine wamevuka mpaka kwenda Tanzania kwenda kufanya maonyesho yao kule, at least wapate zile riziki zao, na wao bado ndio wengi wanafuatilia ile 100 million pale.
Ndio.
Tutakuta kujua sasa imefikia wapi, kunaendeleaje, mipango yao ni gani, kwa sababu ukiangalia kina Daddy Owen ni miongoni mwa wale ambao pia ukaa ngazi za juu, hata wanaongea na watu ambao wanasimamia wizara hizi.
Exactly.
Je, mipango gani imewekwa sasa hivi kwa sisi wasanii ambao tuliopo chini? What are we going to do?
Mambo vipi bwana?
Bwana safi sana Daddy Owen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen.
Nafahamisha ulikuwa uko busy busy kidogo, lakini tumefurahi tumekupata Daddy Owen by the way.
Mimi ndio huyu bwana.
Maisha yamekuwa namna gani Daddy Owen wakati wa COVID by the way?
Maisha, mimi nasema kwa kweli mambo ya COVID ama corona ime affect dunia nzima.
Ndio.
Mtu hawezi jiweka kikanda aseme ni mimi peke yangu ama ni watu fulani peke yao ama na watu fulani tofauti, ni maybe ime affect kwa level tofauti hapa na pale. Lakini kwa kweli ime affect dunia mzima. Lakini kwangu na kifamilia tunashukuru Mungu tumekuwa wazima, tuko hai, tunashukuru, tunakula, tunakunywa, tunashukuru Mungu.
Labda wasanii kwa hivi sasa wamekuwa wakicomplain kwa takriban miezi 5 ni noma. Mmezoea concerts, mmezoea, kuna wale wamezoea, yani vitu vingi vinafanyika kwa wasanii, labda story na product placement stories na ma road shows hapa na pale, labda wewe imekuwa affect kivyovyote?
Kimuziki ni lazima, kimuziki ni lazima, kwa maana najua wanamuziki wengi wana depend on concerts, wanamuziki wengi wana depend on road shows, wanamuziki wengi wana depend na commit na mafans one on one. Unajua hizo zote ndio zinafanya mtu anakuwa msanii. Na msanii akishafika hiyo level anajuanga kwa sasa kweli mafans wananisaidia kwa vitu vingi, lakini si mafans wanakatwa ama mashabiki wanakatwa, hamwezi patana, hamwezi onana uso kwa uso, vitu mingi vinabadilika. Lakini I think inafika wakati unaweza kujikagua mwenyewe, najua kuna vitu kadhaa pia unafaa kubadilisha, na pia hii I think ni mbinu safi kabisa kwa wasanii kujua kwamba kuna njia tofauti ambazo sasa wasanii wanafaa kuanza kupiga mikakati ya kujua ambavyo wanaweza jistahimili kimaisha.
Ndio. Oho, labda kwa faida pia wasanii ambao wanakusikiliza kwa hivi sasa ambao hawajui watafanya namna gani. Wewe ni msanii ambao uko na experience, msanii tajika, msanii ambao umekuwa katika game. Labda ni mbinu gani mpya ambao umezibuni wakati wa COVID kwa wewe kusurvive na kutengeneza hela?
Kwa kweli tumeona vitu mingi sana, tumeona kina Owago wakipika, tumeona kina HD wakipika, tumeona watu wasanii wengi wamepata wako na hidden talent hawakuwa wanajua wako nazo, na hiyo ni kitu ya maana sana, kwa maana msanii ukishakuwa all rounded, lazima ujijue.
Ehe. Ndio.
Kuna wakati pia kuna seasons pia, hata kama ni msanii pia, apart from corona kuna seasons. Kuna wakati muziki zako zina fora sana, kuna wakati hazipigi fora. Sasa ni wewe mwenyewe kujijua, ujue haya nasimamia wapi kuanzia sasa, kama saa hii nimepiga ile dip nitafanya vipi, unaelewa?
Aha.
So hii corona pia imefundisha wasanii wengi kujua ya kwamba huwezi kaa pale kutegemea muziki peke yake. Na cha maana mimi naweza ambia ama naweza wahimiza wasanii ni kitu moja, ni kama unafanya investment, piga investment kwa different market, usiweke investment kwa wasanii wengi wanafanyanga hivi.
Ndio.
Msanii akishapata pesa anafungua studio, akishafungua studio anafikiria kufungua entertainment company, but kwa kweli hiyo si njia nzuri ama desturi nzuri, kwa maana hiyo market ama hiyo industry ikiwa affected ina affect nyinyi wote.
Ndio.
Kuona kama ni msanii ndio bado anakuja kwa studio, bado wewe ndio affect, bado ita affect msanii anafaa kuja kwa studio. Kama ni entertainment ina affect entertainment yote. So msanii ni kitu cha maana tuanze kujua ya kwamba tuko na kipawa ama kipaji ya kuinvest in any other market. Si lazima ikuwe entertainment industry.
Ndio.
Kuna market mingi sana zenye msanii anaweza invest in na bado upate hela zako.
Ukweli. Wajua wanasema kwamba ndugu yangu Daddy Owen, example is the best teacher. Can you get one example from you? Labda kando na mziki, investment yako nyingine ni kama gani, my brother?
Kuna vitu mingi sana mtu unakaa chini unapiga hesabu na mimi naweza fanya hii, naweza fanya hii. Na pia kuna biashara za maana wanasema hii naweza fanya hii, naweza fanya hii. Kwa maana kwangu kivyangu hii COVID imenifunza vitu mingi na nikasema lazima ni invest kwa vitu kadhaa hapa na pale. So nikiwa ndani ama nikitoka najua nitafanya phone accessories, nitafanya bulk SMSs, nitafanya, unajua kuna vitu mingi, nitafanya spare parts za magari, nafungua restaurant, unajua hizo vitu vyote ziko ndani.
Ndio. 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 Kuna hii pesa bana Daddy Owen ilikuwa imetolewa 100 million. Labda umeipokea, my brother?
Hiyo pesa kwangu ni sijui ni fununu ama ni ukweli, sielewi.
Wow, haijakufikia msanii mkubwa kama wewe Daddy Owen.
Kwa kweli unajua hakuna mtu amenitumia pesa akiniambia hii pesa imetoka ile 100 million.
Ehe.
So naweza kuwa nasema na nilipata, naweza kuwa nasema na sijapata, lakini mimi sijatumia pesa nikaambiwa hii imetoka ile 100 million. Kwa kweli
Labda umefuatilizia Daddy Owen kupata kujua, maana ni haki yako by the way.
najua ni haki yangu, na hiyo ndio kitu nilikuwa nasema lazima maybe nimeona wasanii wengi wamediscuss, lakini sijui kama mtu amefuatilia.
Ehe.
Pili, umenipatia changamoto, kuanzia leo nitaulizia.
Ai, hii pesa basi imefikia msanii gani Owen jamani?
Kwa kweli leo umenipea changamoto, maybe kuanzia leo nitafuatilia nijue kumeenda vipi.
Okay, labda kwa experience yako katika industry, kuna msanii pia yuko nayo changamoto pia kufuatilizia hii pesa. Labda mtu kama anaifuatilizia, ifuatilizia upande gani?
Cha kwanza ulikuwa unauliza wale ama zile shirika ambazo zimewekwa ku protect ama kuwasaidia wasanii, na shirika la kwanza ni MCSK. So unaanza na kupiga kwa MCSK, unauliza MCSK, unauliza Prisk, alafu unauliza Camp. Ukipata hao wote watatu, hakuna mtu amepata na hakuna mtu amekutumia, then kutokea hapo ndo mimi naanza kuja maswali mengine. Lakini hizo tatu ndio shirika ambazo zinajulikana Kenya ama zimepewa hiyo kazi na serikali.
Ndio.
Yeah.
Wasanii wengi wameingia pia katika kufanya show online na kadhalika na kadhalika. Wasanii wengine pia wameingia pia katika soko la Tanzania. Maoni yako ni gani kulingana na hivi vitu viwili?
Kwangu nimesema hapo awali, nilisema cha maana ni katika huu wakati wasanii wengi wamegundua wako na zile talanta ambazo zimejificha ama hidden talent, na wengi unaona kama kina Jalango, unaona wengi, yani unaona wasanii wanafanya vitu ambavyo huko unajua wanaweza fanya, ama ukiangalia mtu kama Owago huwezi jua, ungeweza jua anaweza fanya kitu kama hata kuna wengine wameshaanza kufanya vichekesho na huko unajua mtu ni mcheshi, lakini eventually wakati kama huu ndio hiyo talanta yako ambayo imejificha inaanza kujitokeza.
Ndio.
So mimi nafurahia sana kwa maana inaonyesha wasanii wetu pia wanajua kubuni njia tofauti za kutafuta hela. Na pia hiyo mambo ya kwenda Tanzania, nasema kwa kweli ni njia ambayo nasikia wasanii wengi wameamua kuenda. Kwangu naona ni sawa, kwa maana Sometimes when you're too comfortable ukiwa nyumbani unaona kila kitu iko sawa, hautaitoka huko nje. Basi mambo yanaanza kuwa magumu hata kama unaishi kule kwenye vijiji kule nyumbani, lakini yanaanza kuwa magumu huko, unaanza kutafuta njia ya kwenda kwenye jiji. So ni sawa pia venye tafuta njia za kwenda mahali pengine kutafuta hela.
Asante sana Daddy Owen. Thank you very much, my brother.
Mimi nashukuru sana, mbarikiwe na jina la Yesu linazidi kupewa sifa.
Amen. Good luck and all the best, my brother.
Amen. Barikiwa sana.
Tuko mbele pamoja Daddy Owen pale vile kuambia kwamba ni njia mbalimbali tu itabidi umebuni tu saa hiyo by the way. Usitegemee kitu kimoja. Don't put all your eggs
in one basket.